Malengo yake na matarajio ni kuona Simba inatoa ubingwa wa Afrika. Huu ni mjadala mwingine.
Nimeona pia Mohamed Hussein naye aliposti kunyanyua kapu la magoli, anasema nafanya mazoezi ya kunyanyua kombe la Afrika.
Honestly, ukiangalia timu zilizobaki kwenye Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho, kuna namna unaiona nafasi ya Simba kufanya maajabu kama kweli wataamua kufanya vizuri.
Yeah. Kwani ni timu zipi ambazo zimebaki?
Ukiangalia poti 1 kuna Zamalek, kuna RS Berkane, kuna Simba na USM Alger. Hawa hawawezi kukaa kundi moja kwa sababu wako kwenye poti moja.
Poti moja.
And then ukitazama poti 2 kuna ASEC Mimosas, and then kuna Stade Malien, kuna Al Masry ya Misri, kuna Faction. Lakini ukitazama poti ya tatu kuna Enyimba, kuna Jaraaf, nadhani hii ni ya Senegal, kuna Constantine ya Algeria, kuna Bravo, hawa ndo walimuondoa Coastal Union ya kutoka kule Angola.
FC Bravo.
And then poti ya nne kuna Rwanda, kuna Orapa, hawa Orapa ni wa Botswana.
Okay.
Kuna Black Bulls na kuna Stellenbosch, hawa ni South Africa. Ina maana Simba wapinzani wake watatu watatoka kwenye poti ya pili, poti ya tatu na hii poti ya nne.
Okay. Na wapinzani wagumu ambao tunaweza kusema ni wagumu hapo kwenye poti ya kwanza ambao Simba hawezi kukutana nao huku mwanzoni.
Ukitazama poti ya kwanza ambayo ina Zamalek, Berkane, Simba na USM Alger, hawa hawezi kukutana nao kwenye hatua ya makundi unless wapite wote aende kukutana nao kwenye hatua za mtoano kwa maana ya quarter final na semi final and final huko, lakini kwa sasa hawezi kukutana nao.
Ya makundi. Wakakutane mbele.
Kwa hiyo unatarajia Simba group lake atatoa poti 2 mpinzani mmojawapo, ataenda kuchukua pot 3 and then atachukua pot 4 na group litakuwa limekamilika. Nadhani nikitazama kwa macho ya kawaida, Simba namuona robo finali kwa hao wapinzani waliokuwepo. So itadepend huko quarter final anakutana na nani. Miaka iliyopita ASEC amekuwa anamsumbua sana Simba.
Yeah. Amekuwa akimtoa.
Amekuwa anamsumbua sana Simba. I don't know kwa sasa wako vipi kwa sababu wamemuondoa Kara.
Yeah, maana ASEC ile wengi wameondoka.
Wachezaji wengi wameondoka, lakini always ASEC huwa ni kiwanda. Yani anytime wanazalisha wachezaji afu wote wanacheza mpira mzuri kwa sababu wao wana identity yao kuanzia chini. Mpira unaochezwa na timu ya wakubwa ndio mpira ambao unafundishwa na style inayofundishwa kutokea chini. Kwa hiyo hata hao vijana waki graduate wakapandishwa timu ya wakubwa bado ni mbwa wale wale, mbwa mwitu, yani watakutafuna kwa vyovyote vile. Kwa hiyo hao ASEC tunajua wana experience, wanaweza wakakupa ushindani. Lakini mpinzani mkubwa anayemuona anaweza kumsimamisha Simba hapa ni Berkane, Zamalek.
How to?
Simba anaweza kabatwa hata na Usma.
Yeah.
Simba anaweza kabatwa na Usma kwa namna moja ama nyingine. Lakini Zamalek na Berkane naona ndo watu ambao wanaweza wakamchallenge zaidi Simba. Kwa hiyo kama Simba watakaa,
Zamalek.
yeah, Zamalek bingwa mtetezi wa ile kombe.
Zamalek ina sawa.
Yeah.
Ni bingwa mtetezi, atasalia hapo kwenye bingwa mtetezi, lakini tukijaribu kuangalia kwenye njia zake alizopita msimu uliopita mpaka kuchukua ubingwa zilikuwa na ugumu kiasi gani?
Bingwa mtetezi huyo. Ndo katoa ubingwa huyo. Yaani njia ndo katoa ubingwa huyo.
Unaanza kumtengenezea njia.
Kaenda Ghana pale kawapiga wa Ghana.
Alipita pitaje, alifika fikaje mpaka fainali mpaka akachukua ubingwa? Yaani timu alizokutana nazo pia zilikuwaje? Quality yake je, inafanana na Simba au ni zaidi ya Simba au ni chini ya Simba?
Mimi naaminigi kitu kimoja. Ukipata nafasi ya kumfunga mtu wewe mfunge.
Haijalishi ni nani.
Haijalishi, kwa sababu itafika time huyo uliyemfunga ukiamini hayuko kwenye kiwango bora, kuna siku atakaa kwenye standard ambayo anatakiwa kuwepo na utakuja kupata kitu ambacho hukutegemea kukipata. Kwa hiyo ukipata time ya kumfunga mtu, wewe mfunge tu, haijalishi unamfunga goli ngapi. Yaani ni tunazungumza leo Vitalo ambayo imefungwa goli 10 na Young Africans. Tunapiga hesabu labda miaka 5 mbele, Vitalo anakuwa ni moja kati ya timu tishio barani Afrika. Unategemea Young Africans akienda kukutana na Vitalo, yani Vitalo naye atataka kulipiza kile ambacho kiliwahi kumkuta. Kwa hiyo ukipata time ya kumfunga mtu, Wewe mfunge tu, usiangalie kwamba ni mbovu, sijui ukipata nafasi ya kumbonda wewe mbonde.
Mfunge tu. Haya bwana, mambo ndio yako namna hiyo. Pia kwa ambao wanatufuatilia na nyie mnaonaje? Bakita Simfukwe tayari ameshaingia ndani ya mjengo, first born wa Crown Media. Ahmed Kitandu, itapendeza kama watakuwa pamoja na Jessica. Sasa sijui kina nani. Chande Chande anasema anatupata vizuri kutoka Oysterbay, Dar es Salaam. Sangali Power anasema anatakiwa kufuata hatua gani ili kuwa balozi wa Crown Zanzibar? Eti anatakiwa kufuata hatua gani?
Hakuna hatua zozote, cha msingi ni yeye tu.
Ni wewe tu kuhakikisha kwamba
Milango iko wazi. Yeah, milango iko wazi. Yeah. Kuna mtu pia kaniomba nitaje poti ya Yanga, lakini pia wapinzani ambao anaweza kukutana nao.
akakutana nao.
Yeah, poti 1 kwa maana ya Champions League kuna Al Ahly Cairo kutoka Misri, kuna Esperance de Tunis kutoka Tunisia, kuna Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, and then kuna TP Mazembe kutoka Congo DR. And then poti 2 ndo wanapatikana wenyewe Dar es Salaam Young Africans, kuna Belouizdad, kuna Raja Casablanca na Pyramid. And then poti ya tatu kuna Al Hilal Omdurman kutoka Sudan.
Kwa hiyo Yanga watakuwa wakutani na kina Mayele kwenye hiyo poti yao.
Yanga hawezi kukutana na Belouizdad, Raja Casablanca na Pyramid.
Na Pyramid, okay.
Lakini huku kwenye poti 1 kati ya Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi au TP Mazembe kuna mmoja atapangwa kundi moja na Yanga.
Aya, na poti ya tatu huko.
Poti ya tatu kuna Al Hilal Omdurman, hii ni ya Ibenge kutoka Sudan, and then kuna Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini, kuna Sagrada. Hawa Sagrada ni wa Angola. And then kuna FAR Rabat kutoka Morocco. Kwa hiyo hapa Yanga lazima achukue mmoja pia kati ya Omdurman, Orlando Pirates, Sagrada au FAR Rabat.
Kweli Champions League.
And then pot 4 kuna bingwa wa Algeria. Yani bingwa wa Algeria yuko pot 4 kwa maana ya MC Alger. Kuna Joliba, umeona? Kuna Stade Abidjan na kuna Maniema. Hawa Maniema ni Sleeping Giant ambao wamemwondoa Petro de Luanda katika raundi iliyopita.
FC Mania.
Hawa Petro ndo semi-finalist. Is it wamefika quarter final, walitolewa na TP Mazembe msimu uliopita. Lakini misimu kadhaa pia walifika semi-final baada ya kuondoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hii pia ni timu hatari sana, lakini wametolewa na Maniema Union kutoka Congo DR. Kwa hiyo mara unaweza ukashangaa Yanga kapangwa na Al Ahly kutoka pot 1, afu unashangaa kutoka pot 3 kawekewa FAR Rabat, afu pot 4 kawekewa MC Alger. Afu akipita hapo watu waje waanze kusema Yanga timu ya kawaida. Hii ndo Champions League, yani ligi ya mabingwa, yani ligi ya mabingwa.
Kila timu inayotajiwa.